Wa siku yanakuja kutimia tu yale ambayo nimezungumza. Wababa wameweza kunyima watoto sana sana, na wale mama wa mama wamejibandika majina ya single mothers, wanakosea. Wazee wengi wameweza kukimbia majumbani mwao, wamekimbilia kwa vimada, wanakosea. Ni vitu ambavyo vinajitokeza kwenye karne ya sasa. Wewe tafuta uwezo wako wa kiuchumi, kwa sababu iwapo hautakuwa karibu na watoto wako kuweza kuinvest ndani yao na uweze kukosa mali, ukienda kuwatafuta kwa sababu ya usaidizi, watakuwa wamelishwa sumu na mama yao ya maneno, hawatakushughulikia. Ipo mifano mingi tu ambayo ninaweza kuitoa, lakini mifano hiyo ni ya watu mashuhuri. Utapata kwamba mzee yuko kijijini, amekaa, amechakaa, hana uwezo mbele nyuma, na mwanawe ni mwanamuziki, ameweza kuwekeza katika maeneo tofauti na anaingiza hela, lakini mama amekataza yule mzee asikaribie karibu na mwanawe, na mwana amechukua hilo ameliweka moyoni. Ingia hapo Tanzania utakumbana, ni mwanamuziki, baba yake anakaa maisha ambayo ni ya oehae, mtu fukara, lakini kijana anaingiza hela, amewekeza kwenye maeneo tofauti. Kwa hivyo mzee wewe ama wewe baba, jibidishe sana katika umri wako wa ujana, ili katika umri wa uzee usijipate kwamba unapitia madhila ambayo nayaona katika maeneo fulani, kwa sababu wanawake wanawalisha watoto sumu ya maneno. Sasa wewe usipokuwa na kitu ambacho watoto watakuja kukijivunia wakisema tunamtafuta baba, uzee ni fainali, kwa sababu watoto wengine huwa wanaharibiwa na mama zao. Watoto wanaharibiwa na mama zao. Huu ujumbe ni kwa baba wanaambiwa juu ya kutunza watoto wenu, mnakataa na kuachia kina mama wapambane wenyewe. Wanawalisha sumu, wanakuwa sumu. Wakiwa wamefika umri wa uzee, wamekuwa watu wazima, kwa sababu umenyimwa majukumu ya kuweza kuwalea. Wewe unasema bwana, sasa unasubiria. Tafuta uwezo wako wa kiuchumi ili wao wakutafute, sio wewe uende kuwatafuta. Na leo acha nikashushe nondo hizi hatari. Sijui mbona nimeanza hivyo kwa mguu, lakini Mungu azidi kunitunza na kunipatia mafuta ya kuweza kuona mbele na kufikiria. And for ladies, I want to tell you today. For ladies, I want to tell you today, don't uwasa, ule mwenye amehit the bottom rock. Yani amekuwa chini katika maisha, alikuwa juu alafu akajipata yuko chini katika maisha, and he's building himself back. He is a dangerous man because ameona hell, ameona mashida zote. Usicheze na mwanaume ambaye amepitia maisha. Huyo mwanaume huwezi, alafu anajibrand kurejea kwenye ulingo. Alikuwa kwenye matawi ya juu, alafu akajipata kwenye matawi ya chini. Huyo mwanaume usicheze naye, kwa sababu amepitia maisha. And for men, vile vidogo ukiviangalia, shukuru Mungu umepitia. Hauwezi enda chini ya hapo, kwa sababu umejipata chini chini kabisa, mgodini pale chini, ukatemewa maji pale chini, ukavurutiwa, wanafukuzwa, wanawekewa mizigo nje, wanawekewa bag zao. Huyo cheza naye, kwa sababu kama ni kuwa Kupoteza kazi, anajua maana ya kupoteza kazi. Kama ni kuonewa, anajua maana ya kuonewa. Kama ni kufukuzwa kazi, anajua maana ya kufukuzwa kazi. Kama ni kukosa pesa, anajua maana ya kukosa pesa. Huyo mwanaume usicheze na yeye, kwa sababu ukicheza na yeye, leo ni Friday by the way. Yeah, we are heading to the weekend. Usicheze na mwanaume ambaye maybe kama ni kufungiwa nyumba, anajua maana ya kufungiwa nyumba. Kama ni kuhangaika, kuhangaika. Kwa sababu mwanaume ambaye atindiki, hawezi kukua shaken na maisha. Na wanaume ambao mnakuwa shaken na maisha alafu mnaanza kuwa na ile mnapata heartbreak. Ni njia ya udhaifu. Unaanza kulia, unaanza kukosa tumaini. On Sunday last week nilikutana na mwanaume mmoja ambaye ni mwalimu, na nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye akani-introduce kwake. So katika kule ku-introduce kwake, katika kuzungumza alikuwa anasononeka sana. Yeah? Na nikamuuliza mbona unakaa chini hivyo? Na ni mara yangu ya kwanza kukutana naye kupitia huyo rafiki yangu. Akanieleza, bwana, unajua sijui mke wangu amepack, ameenda amezima simu, ameniblock, ameniacha kwa nyumba wakati ambapo amejua tu sasa mimi kazi sina. Nimemuelezea tu hivi akabaki akaondoka, ameniblock, amechukua watoto ameenda, ameniblock. Sasa akawa anazungumza, akazungumza sana, alikuwa down. Yeah. Alikuwa chini. Nikamweleza sasa unampigia simu tena na amekublock, ama uendelee tu na shughuli zako. Yeah. Sasa nataka nikae kwa hapo mahali ambapo ninakaa ndio nitafute nyumba, baada ya mwezi mmoja nitafute nyumba ya malipo ya chini, nianze kujirepackage upya. Nikamweleza bwana, you are now talking. Rebrand yourself. Rebrand. Start over. Yeah? Hata kama ni kurudi shule kwa sababu unajibrand kwa sababu ya kesho, rudi shule. Soma. Tafuta elimu. Rebrand yourself. Badala ya kulia, start over. Don't cry. Men don't cry. Wanaume huwa walii machozi yao hadharani. Wanalia wakioga, mvua ikinyesha. Wale ambao wako vijijini wanaelewa, wanakoka moto, wakikoka moto basi wanajipanguza panguza hivi wakilia. Yeah, wakiuliza wanasema ni moshi, ni moshi, hii ni mbichi. Yeah. Wanaume huwa walii ovyo ovyo. Kwa sababu dunia haipendi wanaume. Ukipatikana unalia wataanza kukuona wewe ni kama mwanamke. Na ndio maana wanaume wengi waliolelewa na wanawake, masingle mothers, hawawapatii stamina ya kuwa wanaume. Ndio maana wengine wanajinyonga, wanakunywa sumu wakati ambapo shida zinawakumba, when they are wamepitia majanga, they don't have that stamina ya mwanaume. Walibebwa tu delekezwa na kimama mama. Ya? Ndio unaona wengi wanapenda kulia. Ya? Ukipata mwanaume analia hadharani, hey, unajua tu huyu alilelewa na mama. Ya? Hakupata nguvu za stamina za baba ndani yake. Kwa sababu stamina za baba zikiwa, mtu anakaa kidumedume. Ya? Ya? Ya. Dunia haipendi wanaume. Mwanaume afanye bidii. Mwanaume yote asikie kwamba vitu vitakuja tu kama amezubaa. Lazima tu mwanaume utoke jasho, ufanye bidii. Bahati yako Mungu aliyekupatia hapa chini ni yako, hakuna mwenye anaweza chukua akaibeba kwa mgongo, kwa mabega, akakimbia nayo. Ya? Hata ukiweka kwa meza, mimi hupenda sana kuwa mtu wa kuweza na hata kama hivi nakufundisha. Mimi sijai kuwa mchoyo wa kupeana information. Ya? Na haimaanishi kwamba siwezi kuwa mtu wa kuweza kunawiri. In fact, the more I teach people, the more I see people advancing into their calling ambao Mungu aliwaita, the more mimi napata ile amani ya moyo, kwa sababu Mungu alinileta duniani kwa sababu ya kuimpact watu, kuempower watu na kuinspire watu. I give people bila kuficha, ya? Yani bila kufunikia na kusema kwamba acha nifunikie hii nisipeane, let me be selfish. God doesn't work with people who are selfish. Because anakupatia information yake, then you give out the information. You are opening up to other people who are going through some stuff in life. Man, lazima ukuwe watu wa kujituma. Wacha akili yako ichoke. Jaribia ukiwa huko nje.
Wacha kusema kwamba mimi siwezi jaribu, yeah, ilishindikana. So you want to, unataka tu kukaa ndani ukajifunikie, utajinyonga. If you cannot, if for ladies, if you cannot support a man with a vision, if you cannot support a man with a vision, prepare to watch that man on other man's television. Because you are running and following people who have television, who have money. You don't want to support someone who has a vision. You prepare to watch that man on other man's house television when he's doing the vision. Yeah? And that is just simple as that. So there are men, ladies who are very mean. They cannot support any project of a man. And they want to be there waiting for money. Hakuna mtu ambaye ni nyanya ambaye amewekwa pale ikishaiva ndio unakuja kuichukua, unataka kuchukua. Yeah? Yeah. Hakuna mtu ambaye ni nyanya tu yenye imewekwa pale, aje nyanya ikaive, alafu baadaye itakuja kuichukua wakati imeiva. You have to be part and parcel of that particular program when it is being set up in the foundation stage. And the reason unapata kuna wanaume wengi wananunua vitu wanaficha ficha. Yeah. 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 Wananunua vitu wakificha. As a man, just spoil yourself. Today is a Friday, toka nje, jipigie mwili pole kama uko na pesa. Wacha kujihurumia, unajihurumia. Kama ni viatu, enda nunua viatu. Kama ni manguo, nunua manguo. Wacha watu kujua kwamba uko na viatu hata 200. I love shoes. Yeah. For me, I love shoes more than anything else. Yeah. I love shoes. Yeah. I love shoes. I love jeans. I love rubbers. Yeah. Yeah. I love, yani hizo masneakers nazipenda sana. Yeah, nazipenda. Yeah. Yani nikiwa na uwezo naweza nunua dunia mzima niweke tu hapo, kazi yangu ni kubadilisha asubuhi jioni. I love cars. Yeah. Yeah. I love cars. Yeah. Kwanza BMW. Oh, yo, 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 yo. I love cars. I love, napenda, yani magari yamepaki hivi, nachagua hii, nachagua hii, napenda sana. Napenda, napenda, napenda. Yeah. Yani unaweza na mimi nimechora tu sasa taswira ya parking ya magari. Hata kabla sijaanza kuyashika magari, naanza kushangaa. Yani nimeanza kuweka parking ya magari kwa akili. So men, when you have money, can you do favor to yourself? Wacha kujifinya. Unajifinya, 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 unajifinya. Na mahali unakuambia unalipa rent, mahali pengine unaambiwa nunua sijui, nunua hii, nunua hii. Wengine hata wanasomesha watoto wenye sio wao. Unakaukiwa kimawazo. And see that you are not getting money, but you are getting money, but iko na matundu ni mingi, tundu ni mingi, tundu ni mingi, yeah? Na tundu zenyewe zingine hata haziwezi kukupatia faida. The moment you don't have anything, they will just pack and go. So this morning when we begin, as we are starting our program this morning, it is just simple that be out on watch. Yeah, do the right thing. Yeah. Do the right thing. Yeah. Na ninyi ambao mnalea watoto, sio kila nyumba mtoto wako anatakiwa kulala. Yeah. Sio kila rafiki anamfaa, na sio kila mtu wa kumguza au kumbeba mwanao. Sio kila mtu, sio kila fasheni ni yake. Yeah. Unaona mtoto amevaa vitu fulani ama vitu fulani, sio kila rafiki yako lazima amjue mwanao. Sio kila uendako lazima aende. Unaona mtu anaingia kwa baa, anataka kuingia na mtoto wake kwa baa, anatuma mtoto kununua sigara. Unatarajia you are preparing someone to be a smoker, a chain smoker. Yeah. Sio kila uendako lazima aende. Sio kila kitu atazame. Watoto wameacha wametazama vitu vimejaa kwa kichwa, mahora, ma movie zingine za mapenzi. Watoto wanaangalia vitu vimejaa kwa kichwa. Alafu watoto wakianza kufanya na tabia mbaya mbaya, unafikiria kwamba walitoa kwingine. Tabia. Sio kila kitu atazame, na sio kila wimbo asikilize, na sio kila sherehe aende. No, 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 no. Na hii haiwezi kuwa na mzazi mmoja. Mzazi mmoja anaweza kuwa ameenda kazi, mwingine akuwa pale ana watch over the children, anakupatia advice, or you, both of you. So imagine when you are a single mother or you are a single man and you are raising a child or children.
They will never see the institution of marriage as very important because they have seen you alone, doing your things alone and stuff. You are preparing a disaster in your generation. You are preparing a disaster. Because when they do these things, when you are doing things alone, you are a man, you are doing things alone and your wife is not there. And you want to tell your son to marry. Yeah. When you are doing this thing and you are a lady and your daughter is watching or your daughters are watching over you, you think that they will take marriage as serious as it is? Jifunze kumlinda na kumwelekeza mwanao na kumwekea mipaka. Usipoweka mipaka, atakutana na paka. Usipomwekea mipaka, atakutana na paka.